Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV Online. Karibu katika GLOBAL HABARI. Jina langu ni Felista Masai, nitakuwa na wachambuzi Azizi Hashim pamoja na James Range. Miongoni mwa matukio tulionayo leo katika GLOBAL HABARI ni pamoja na lile la kuungua kwa sehemu ya jengo la Clouds Media Group iliyoko Mikocheni jijini Dar es Salaam, na mpaka Global TV Online inaondoka katika eneo hilo bado chanzo halisi cha moto huo kilikuwa hakijajulikana. Tuungane na wachambuzi wetu kutoka studio namba 2 kwa taarifa zaidi.
Shukran sana Felista Masai kwa kutukaribisha na nasi hapa tupo kwa ajili ya kuchambua habari hii inahusiana na mambo ya kuungua moto kwa jengo la Clouds Media Group. Ni ajali na ajali haina kinga. Labda kwa upande wako unaweza ukaelezea vipi Aziz?
Asante sana James Range. Hii ni mara ya pili sasa kwa Clouds Media kupatwa na majanga ya moto. Kama unakumbuka miaka ya nyuma, wakati ofisi zao zikiwa Kitegauchumi Posta, wamewahi kupatwa na tatizo kama hili. Unazungumzaje kujirudia kwa matukio haya ya majanga ya moto katika ofisi za Clouds Media?
Unaweza kusema kwamba inajirudia kwa sababu imetokea mara ya pili, lakini haikupangwa kwamba itatokea mara ya pili, mara ya tatu au mara ya nne. Hii inatoa tu kwamba fundisho kwamba sasa kila kinachofanyika kuhusiana na majengo haya kuwa na tahadhari. Tahadhari ni pamoja na kuwa na mitungi ile ya kuzima moto na mafundisho yake, lakini tahadhari kwenye maeneo ambayo moto ukianza basi iwe rahisi kuzima, kwa sababu kama unafahamu studio au majengo mengi yanayohusiana na radio na televisheni yanahusisha studio. Sasa studio zinakuwa na vitu vingi ambavyo vinahusika, magodoro, makapeti, rangi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo utakuta kwamba moto ule unawaka, ukifika eneo hilo unaongezeka. Lakini niseme tu kwamba hawa jamaa leo wamejitahidi, wamejipanga vizuri, wameweza kudhibiti moto mapema na haukuleta madhara makubwa kama ambavyo ilikuwa mwanzo wakati ule moto uliwaka pale Kitegauchumi. Kwanza ilikuwa usiku, lakini iliunguza kila kitu, Radio Clouds na Radio Mama ya Choice zote zikapotea. Lakini leo at least wameweza kuokoa, na mchana tu kidogo hawakuwa hewani, lakini baadaye wamerudi na ndio hivyo. Lakini kwa sababu timu yetu ilikuwa pale na waliandaa taarifa ambayo inahusiana na tukio hili, hebu tupate sehemu tu ya taarifa ile kuhusiana na ile tukio zima, alafu tutakuja kuendelea.
Labda kabla ya taarifa James, tukio zima ukilitazama unaona ni ajali ya kawaida au kuna dalili ya hujuma ndani yake?
Hapana, sababu chanzo cha moto hakijaelezwa, na kama hakijaelezwa huwezi kuweka speculation au kuweka vitu tu vya kufikirika. Ni bora tuachie taasisi ambazo zinafanya uchunguzi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, Jeshi la Polisi na vyombo vingine, ili tupate taarifa ambayo ni iliyokamilika, kwa sababu sasa hivi unaweza kusema hujuma au vipi, kumbe ikawa wala sio, ni itilafu tu ya umeme. Lakini vyote hivyo kuna mamlaka zinazohusika na ndizo ambazo zinapaswa kufanya kazi hiyo, na tupate kwanza hiyo sehemu, alafu tutaona sasa maelezo yale ni nini hasa kinaendelea pale.
Mkurugenzi wa vipindi na uendeshaji wa kituo hicho Ruge Mutahaba ameelezea tukio hilo kuwa na madhara makubwa katika uendeshaji wa vipindi na matangazo.
Dhahma haipangiki, inatokea. Kwa hiyo inapotokea inakuwa ni ngumu kujua ufanye nini kusema kweli. Kwa hiyo bado ni shock kwetu, bado tuko kwenye kusolve tatizo. Kwa hiyo tunaposolve tatizo ni ngumu kujua tunaenda wapi mbele. Nadhani mpaka sasa hivi tunajua chanzo cha moto ni nini, hatujua kilichotokea ni kitu gani, kwa sababu tuko bado kujaribu kuokoa vifaa, kujaribu kuokoa watu. Kwa hiyo nadhani bado tuko kwenye hatua za kutojua bado tunafanyaje, kujaribu kuokoa tu vitu viendelee kwenda mbele.
Afisa uhusiano wa kampuni hiyo Simalenga Simon amesema kuwa tukio hilo limezua tafrani kubwa, lakini hatua za haraka zimechukuliwa kukabiliana na hali hiyo.
Moto huu ni nini? Bado tutajipa muda, tutafakari kwa pamoja kwa kushirikiana na vyombo vinavyohusika kujua chanzo, lakini kumbukumbu zetu kwa sisi ambao tulikuwepo, tuliona tu moshi unafuka kutoka kwenye chumba kidogo ambacho tunakitumia kwa ajili ya kurekodi sauti, na moto huo uliendelea kuzagaa kwenye baadhi ya maeneo, lakini hatua ya kwanza tulifanya kazi wote na kuwaweka eneo ambalo tumeandaa mahususi in case na dharura hapo. Lakini cha pili, jeshi la polisi, kikosi cha zimamoto, na nilimpigia Kamishna Jenerali Tobias.
Andengenye kwa haraka sana alirespondi, tunamshukuru sana. Zilikuja gari za kutosha zaidi ya gari 4-5, na jitihada za kuanza kuzima moto zilifanyika na hatimaye tunashukuru wamefanikiwa kuzima moto. Kwa hiyo tutajipa muda pengine baadaye sasa tujue chanzo hasa kilikuwa ni nini na tumepata hasara kiasi gani. Mpaka sasa ni vigumu sana kuweza kusema tumepata hasara kiasi gani.
Hili ni tukio la pili la moto kutokea kwa kituo cha redio na runinga cha Clouds Media. Esther Msofe, Global Habari, Dar es Salaam.
Naam, hali ndio kama ulivyoona ndugu mtazamaji. James, umemsikia Bwana Simon hapa akieleza kwamba jeshi la zimamoto limefanya kazi yake, walifika kwa wakati. Na mara nyingi kumekuwa na notion kwamba zimamoto hawafanyi kazi yao ipasavyo. Kwa ufanisi ambao wameonyesha leo katika kudhibiti moto katika jengo la Clouds, unalizungumzaje jeshi la zimamoto na uokoaji?
Mimi naweza nikasema kwanza tulipongeze kwa sababu wakati mwingine tunalaumu tu kila siku wanapofanya vizuri, napo tunatakiwa kuwapongeza, wamefika kwa wakati na ndio labda kimechangia kupunguza ile hatari. Na ukiona pale kwenye zile picha unaona wakiwa wamekuja na mitungi, yani wamekuja kamili kwamba maji yakiisha wana dhana nyingine ya kukabiliana na moto. Kwa hiyo wamefanya vizuri na labda ndio katika kuboresha jeshi la zimamoto, kwa sababu zamani zimamoto ilikuwa kitengo ndani ya jeshi la polisi, lakini kwa sasa hivi ni idara inayojitegemea na ina kamishna jenerali wake kama ulivyosikia Tobias Andengenye. Kwa hiyo ni katika kuboresha na najua watafikia mahali watakuwa na uwezo mkubwa wa kukabiliana na hiyo mioto, na hasa ukizingatia kwanza eneo lenyewe limekaa vizuri, kwa gari zinaweza zikaingia zikafanya kazi yake kwa ufasaha, labda nao imechangia kuondosha ile hatari.
Naam.
Lakini ingekuwa zile njia ambazo nyumba ya sita afu hapa mbele hakuna sehemu ya kupita gari, nayo ingekuwa ni shida yeah.
Ingekuwa shida kidogo. Na labda hapo hapo wakati tukio hilo linatokea leo, pia kuna taarifa ambazo sio nzuri kwa Clouds Media, ambapo mamlaka ya mawasiliano TCRA imewapiga faini ya jumla ya shilingi milioni 12 za Kitanzania. Ni msiba juu ya msiba. Unazungumziaje hili James Range?
Wanasema wazungu wanasema things happen for a reason. Kwa hiyo kila jambo linatokea kwa sababu. Unaweza kuwa katika matatizo, unafiwa na baba, unafiwa na mama, unafiwa na mtoto, hadi unaanza kusema Mungu, kwa nini mimi tu?
Unaanza kukufuru.
Lakini ile inakufanya unakuwa strong, yaani unakuwa imara tena na kunyanyuka. Lakini kama ulivyosikia kwamba TCRA wao walikuwa wanafanya kazi zao, wala hawakusema kwamba leo kwa sababu tunatoa hukumu hii na moto ndio utawaka, na wala moto hawakusema kwamba kwa sababu leo TCRA wanatoa hukumu kuja mimi ni wake. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimetokea kwa kufuatana tu, coincidence, lakini ukweli ni kwamba tunawapa pole kwa sababu ni wenzetu wameunguliwa na vifaa na kidogo wamepata hitilafu, lakini wanapata tena tatizo lingine la mambo ya maudhui. Maudhui imekuwa ni jambo ambalo linapigiwa kelele, kwa hiyo kwao limekuwa sasa limewaingiza huko, na vipindi vimetajwa hapo, kipindi cha Jahazi na XXL na kipindi kingine nafikiri leo tena yeah.
Naam. Yeah, kuna XXL alafu pamoja na Jahazi, kipengele cha najua wajua.
Ehe. Kwa wanakuwa unapotengeneza hizo content lazima ujiridhishe zina ukweli kiasi gani
Kwa hiyo ufafanuzi ni kwamba hii adhabu sio ya makosa ya hivi karibuni, ni makosa ambayo yalishafanywa, lakini adhabu imetoka leo.
leo. Kwa hiyo
Adhabu ambayo haikutazama kwamba leo kutatokea nini.
ni kweli kabisa, lakini ni media house, ni wenzetu, tuwape pole kwa yaliyowakuta, lakini ni kuendelea kukumbushana tu kwamba maudhui ni nini na kitu gani kiwekwe kwa wakati gani, kama ambavyo sheria na taratibu za mawasiliano zinataka.
Naam. Na maudhui imekuwa changamoto sana kwa vyombo vya habari kwa sasa.
Naam. Basi tuishie hapa kwenye uchambuzi wa hili la moto na yaliyotokea Clouds Media, na turejee tena kwa mwenzetu Felista Masae ili atupeleke kwenye tukio lingine la lililojiri leo hapa jijini Dar es Salaam au hapa Tanzania.
Ni upande wa siasa sasa.
Naam, Felista.
Na tukio la pili ni la kisiasa zaidi ambapo Chama cha Mapinduzi CCM leo kimewapokea wanachama wake 6 waliorejea kutoka katika chama cha ACT Wazalendo pamoja na chama cha Demokrasia na Maendeleo. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa James Range pamoja na Azizi Hashim.
Wanachama hao wapya ni pamoja na Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji Profesa Kitila Mkumbo, aliyekuwa Katibu Mkuu wa ACT Wazalendo Samson Mwigamba, Wakili Albert Msando na Edna Sunga ambaye alikuwa mjumbe wa Baraza Kuu la ACT Wazalendo. Wanachama wengine waliojiunga na CCM ni pamoja na aliyewahi kuwa waziri wa mambo ya ndani Lawrence Masha na mwenyekiti wa Baraza la Vijana la Chadema Taifa Patrobas Katambi.
Naam, umesikia taarifa hiyo. Watu sita.
Watu sita kwa mpigo
CCM imewachukua wanne kutoka ACT Wazalendo, wawili kutoka Chadema.
na wawili kutoka Chadema.
Haya ni mavuno, wanasema mavuno makubwa kwa mara moja.
Labda James Range, hapo tu kwa hiyo idadi ya jumla ya watu sita, ukitazama kwa uzoefu wako wa mambo ya kisiasa, CCM wamelamba garasa au wamelamba dume?
CCM wamepata watu kwa sababu kwenye siasa ukimpata kigogo wa chama fulani unahesabu umekidhoofisha chama.
Ushawishi wao ukoje mmoja mmoja ukiwatazama?
Ndio hivyo, kwa maana kwamba ukishakuwa kigogo kwenye chama maana yake una watu nyuma. Unaweza kukuta akashawishi kundi lingine kubwa la watu likamfuata nyuma. Hata ulivyoona Zitto Kabwe alivyotoka Chadema aliondoka na watu wengi tu, hao kina Samson Mwigamba, kina Profesa Kitila Mkumbo, wakina wengi, yani ni wengi sana. Kwa hivyo utaona na wenyewe wameondoka, ni kama ACT sasa imebaki na Zitto Kabwe kiongozi wa chama, lakini na Mama Anna Mghwira ambaye ni mkuu wa mkoa. Sasa majaliwa yake yakoje bado tunasubiri na yeye. Siku yote tunaweza kusikia na yeye anasema anarudi CCM kwa sababu analala CCM, anakunywa chai ACT Wazalendo. Kwa hivyo
Labda sasa unaonaje mustakabali wa chama cha ACT Wazalendo kinachoongozwa na Zitto Kabwe baada ya kuondokewa na vigogo hawa kwa mpigo mfululizo mfululizo?
chama hakiwezi kubaki kama kilivyo. Watu wanne ambao walikuwa na mamlaka ya juu kwenye chama, kwa hivyo chama kinadhoofika, inabidi waitishe uchaguzi upya, wajaze nafasi. Lakini je, uliwaandaa lini hao watu? Sababu uongozi lazima uandae watu, huwezi tu kumuokota mtu ukamleta akawa katibu mkuu, nafasi ya utendaji au ushauri na vitu kama hivyo. Kwa hiyo chama kimedhoofika na lazima wajipange, la sivyo utashangaa chama kinakosa nguvu kabisa.
Na labda James Range, ukiwazungumzia mtu kama Patrobas Katambi, huyu alikuwa mwenyekiti wa baraza la vijana la Chadema Bavicha, na kwa kumbukumbu zangu amewahi kugombea ubunge wa jimbo la Shinyanga mjini kama sikosei, akishindana na Steven Masele na kwa bahati mbaya kura hazikutosha.
Steven Masele. Ni kweli
Lakini pia ukija kwa mtu kama Lawrence Masha, amepata pia kuwania ubunge wa Afrika Mashariki kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, naye kura hazikutosha. Unadhani hawa kukosa kura ndio sababu ambayo imewafanya watoke ndani ya Chadema?
inaweza ikawa ni sababu mojawapo, kwa sababu ungekuwa kwenye hayo madaraka sidhani kama ungeachia, au kama ungeachia basi ungeona sababu za msingi, lakini kwa namna ambavyo ilivyo, kwa vyovyote vile hawana chochote sasa cha kupoteza. Hawapotezi ubunge, hawapotezi chochote, wamekaa tu kule, wengine sema wamekaa bench. Kwa hiyo unatafuta chama ambacho kiko madarakani, kiko bize, kwamba kinaweza kikafanya hiki na kile, ukateuliwa.
Amekaa benchi.
Kuna mabalozi, kuna wabunge, kuna wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na nini. Kwa hiyo unaweza kusema opportunities ziko huku. Kwa hiyo na sasa wanaangalia opportunity. Labda tu nikukumbushe Patrobas akiwa kama mwenyekiti wa Bavicha, sio wa kwanza kuondoka Bavicha. Juliana Shonza akiwa makamu mwenyekiti wa Bavicha alikiacha chama na akahamia CCM. Leo amekuwa mbunge akiwa CCM na amekuwa naibu waziri.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba madaraka yamewavuta hawa kuhama kwenye vyama vyao na kuingia CCM?
Lakini aliwaacha kule. Of course siasa inataka unaingia kwenye siasa kufanya nini? Lazima uwe na malengo. Huwezi kuingia kwenye siasa tu.
Naam, sasa kwa mtu kama Lawrence Masha ambaye mwanzo alikuwepo CCM akaja akahama then akarudi CCM, unafikiri itakuwa ni rahisi kwa CCM kumwamini tena kama ilivyokuwa inamwamini mwanzo?
Kwa umri aliokuwa nao na maamuzi alikuwa akiyafanya, kwa busara za wazee, utamuona Lawrence Masha sio mkubwa sana. Kwa hivyo unamuona kwamba labda kuna upepo fulani. Of course kwenye uchaguzi uliopita mwaka 2015 kuna upepo fulani ulipita wa kisiasa ambao ulikuwa kama watu fulani wanajiona wao wanaonewa ndani ya chama, wakaamua kupeperuka. Sasa unaenda wapi? Ndio hicho anachosema, umejiandaa kiasi gani kwenda kupambana huko unapokwenda. Kwa hiyo ameenda kule, ameona mambo ni magumu, mambo hayaeleweki, labda tuseme anaona mambo yake aliyoyafuata kule hayako katika mstari ambao aliyaacha huku. Kwa hiyo ameona acha nirudi nyumbani, labda Mambo yanaweza kawa mazuri. Kwa hiyo kama hivyo nakwambia, opportunity pia mwanasiasa yeyote mzuri anatafuta nafasi. Hata mimi leo nikiingia kwenye siasa siwezi kuingia tu, naingia kutafuta kitu. Kwa hiyo lazima nikitimize.
Kwa hiyo James, baada sasa ya kushuhudia hizi hamahama, mwanachama mmoja akihama kutoka chama kimoja kwenda kingine kama ulivyosema kwa maslahi ya kisiasa, unazungumziaje sasa siasa za Tanzania kwa upande wa upinzani na siasa za Tanzania kwa jumla?
Afya ya siasa ni ushindani. Unapotokea ushindani wa vyama vikubwa au vyama viwili au vitatu, ndio watu wanapata nafasi ya kuchagua kwamba sera zipi zinafaa. Kwa hiyo hii inajenga afya ya siasa. Kama Chadema waliweza kumshawishi Lazaro Nyalandu, kama CCM akawachia na ubunge, CCM wamelipa mapigo kwa kuwashawishi kundi lingine kubwa.
Watu sita kwa mpigo.
Kwa hiyo unaona sasa, sijui ACT Wazalendo wenyewe watakujaje, au NCCR Mageuzi au mwingine yeyote atakujaje sasa katika kujibu mapigo haya. Kwa hiyo ni piga ni kupige. Kwa hiyo hii ndio afya ya siasa, na wananchi wanaweza kaona sasa chama gani kinajipangaje kuelekea kutimiza yale ambayo wanataka serikali ifanye.
Labda haraka haraka James, wakati tukielekea kuhitimisha, tumeona pia Sophia Simba amerejeshwa kundini. Unazungumziaje urejesho wa Amini msamaha aliyopata Sophia Simba kutoka kwa Mheshimiwa Rais ambaye ni mwenyekiti wa chama?
Kuna maandiko ya Mwalimu Nyerere anasema tujisahihishe, kwamba unaweza ukakaa ukaona hapa mimi ndio nilikosea. Of course amerudishwa na NEC, Halmashauri Kuu ya Taifa. Mkutano ule ndio uliamua wafukuzwe, lakini amekaa ameandika barua kama alivyoeleza mwenyekiti ambaye ni rais pia. Ameandika barua ya kwanza, ya pili, ya tatu, akaona huyu kweli ana dhamira ya dhati. Ingekuwa mtu mwingine, angekuwa kama wale wengine tu waliopewa onyo, waliofukuzwa wakakaa kimya, lakini ameandika barua, ameomba msamaha na hatimaye amesamehewa. Kwa hivyo ni yeye sasa kujijenga upya kisiasa, kwa sababu alikuwa kama anataka kupotea kwenye ramani ya siasa. Alikuwa mwanasiasa imara, nguli, akiongoza UWT, mmoja wa wanawake wa CCM. Kwa hivyo utamuona alikuwa na nguvu kubwa. Kwa hiyo ameamua kuomba kurudi, wamemkubalia. Sasa ni mwanachama, kwa hiyo ana uwezo wa kugombea nafasi yoyote na inamrudisha kwenye ramani.
Asante sana James Range kwa uchambuzi mzuri. Mimi naitwa Azizi Hashimu.
Hadi kufikia hapo hatuna la ziada kwa siku ya leo katika Global Habari. Ulikuwa nami Felista Masai nikiungana sambamba kabisa na wachambuzi wangu ambao walikuwa ni Azizi Hashim pamoja na James Range. Nikutakia utazamaji mwema wa Global TV Online, na pia usikose kujiunga nasi hapo kesho muda na wakati kama huu wa leo. Usiku mwema.